Naam, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa jeshi la Israeli limeshambulia maeneo ya Hezbollah nchini Lebanoni. Jeshi la anga la Israeli limeshambulia maeneo zaidi ya 100 ya Hezbollah nchini Lebanoni katika kipindi cha siku moja. Jeshi hilo pia limesema kwamba limewaua wapiganaji kadhaa wa kundi hilo huku wanajeshi wake wakiendelea na uvamizi katika maeneo kadhaa ya Hezbollah kusini mwa Lebanoni. Wanajeshi wa Israeli pia wamedungua shehena kubwa za silaha na kuharibu mahandaki na kuangamiza kabisa kundi hilo na kuharibu mitambo ya kurushia makombora ya Hezbollah ambayo ilikuwa imefichwa katika maeneo ya umma na yaliyolenga mashambulizi ya Israeli. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Lebanoni, raia kadhaa waliuawa katika mashambulizi ya Israeli. Jeshi la Israeli pia limeendelea na operesheni yake kaskazini katika ukanda wa Gaza. Kule mjini Kivu tunaambiwa mashambulizi ya droni za Urusi yamewajeruhi takribani watu 9 mjini Kivu. Shambulizi la Urusi mjini Kivu limewajeruhi watu 9 akiwemo msichana mwenye umri wa miaka 11 tu. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa Ukraini wakati Urusi ilipongeza mashambulizi yake ya kutokea angani dhidi ya mji mkuu huo wa Ukraini. Maafisa wa mamlaka ya jiji wa huduma za dharura wamesema kwamba moto mkubwa ulizuka ndani ya jengo la ghorofa 9 katika wilaya katikati na shule ya chekechea ilikuwa imeharibiwa. Meya katika mji wa Kivu, Vitali Klitschko, amesema kwamba mabaki ya droni ambayo yalikuwa yameharibiwa yalisababisha uharibifu huo. Jeshi la anga la Ukraini limesema kwamba limezitungua droni 33 kati ya 62 ambazo zilirushwa na vikosi vya Urusi katika maeneo 10 na katika mji mkuu wa Kivu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika upande wake imesema kwamba imefanikiwa kuziangusha droni 23 za Ukraini usiku kucha kuamkia leo hii na zilizokuwa zimevurumishwa katika himaya ya Urusi. Tutoke kule twende moja kwa moja paka Spain. Spain pale tunaambiwa watu takriban 13 wamekufa kutokana na mafuriko nchini humo. Watu wapatao 13 wamekufa kutokana na mafuriko ambayo yametokea kusini mashariki mwa Spain. Taarifa hiyo imeripotiwa na shirika la utangazaji la kitaifa la TVE hii leo likiwa nukuu polisi. Watu wapatao 13 wamekufa kutokana na mafuriko hayo. Saa chache tu kabla ya kiongozi mkuu katika eneo hilo aliwaambia waandishi wa habari kwamba idadi isiyofahamika ya maiti zilikuwa zimepatikana, lakini hakutoa takwimu kwa kuziheshimu familia za wahanga. Mvua kubwa katika eneo la kusini mashariki mwa Spain zimesababisha mafuriko katika barabara pamoja na miji siku ya jana Jumanne, na kuwalazimu maafisa katika eneo hilo kuwashauri raia wabaki majumbani na kuepuka safari zisizokuwa na ulazima. Tutoke Spain twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea pale Ethiopia, ambapo tunaambiwa kwamba Somalia imemfukuza mwanadiplomasia wa Ethiopia. Somalia imeamuru kufukuzwa kwa mwanadiplomasia wa cheo cha juu kabisa wa ubalozi wa Ethiopia siku ya jana katika hatua ya hivi karibuni ya kuzorota kwa mahusiano kati ya nchi hizo jirani za mashariki ya Afrika. Wanasema hali ya wasiwasi imekuwa kubwa zaidi tangu Ethiopia ilipofikia makubaliano siku ya Januari mwaka huu kujenga bandari katika eneo ambalo limejitenga la Somaliland. Somalia tayari ilimtimua balozi wa Ethiopia mnamo Aprili mwaka huu na kumrudisha nyumbani balozi wake kutoka mjini Addis Ababa siku ya jana Jumanne. Wizara yake ya mambo ya nje ilitangaza katika taarifa kwamba inampa Ali Mohamed Adam saa 72 tu aondoke nchini Somalia. Wizara hiyo haikutoa sababu maalum, lakini ilisema kwamba Adam hakuheshimu sheria za nchi na kushindwa kujiepusha na masuala ya ndani ya Somalia. Wizara ya mambo ya nje ya Ethiopia haijatoa kauli ya kujibu hatua hiyo ya Somalia. Na kule Korea Kaskazini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imejiandaa kufanya jaribio la nyuklia. Wakala wa ujasusi wa jeshi la Korea Kusini umewaambia wabunge hivi leo kwamba Korea Kaskazini huenda imekamilisha maandalizi ya kufanya jaribio lake la 7 la nyuklia. Wakala wa ujasusi wa jeshi la Korea Kusini amewaambia wabunge hii leo kwamba Korea Kaskazini huenda imekamilisha maandalizi ya kufanya jaribio lake la 7 la nyuklia na inaonekana kwamba inajiandaa kufanya jaribio la kombora la masafa marefu ambalo linaweza kufika hadi Marekani.
Mmoja wa wabunge ambao wamehudhuria mkutano huo, Len Shine, amesema kwamba wakala wa ujasusi wa Korea Kaskazini wanaamini kwamba kimekamilika na maandalizi yote kufanya katika jaribio la nyuklia katika eneo la kufanyia majaribio hayo yako tayari katika mji wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Katika kikao cha ndani kabisa, wakala huo wamesema kwamba vikosi maalum vya Korea Kaskazini vilivyopelekwa nchini Urusi huenda vimefika katika maeneo ya vita, huku vikosi hivyo vikijiandaa kwenda katika eneo la Kursk ambako Urusi imekuwa ikipata shida kudhibiti uvamizi wa Ukraini. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea kule Georgia, ambapo tunaambiwa kwamba waendesha mashtaka wa Georgia wanachunguza matokeo ya uchaguzi. Afisa mwendesha mashtaka mkuu wa Georgia amesema hii leo kwamba wanaanza kufanya uchunguzi wa uwezekano wa udanganyifu katika uchaguzi wa bunge uliofanyika siku ya Jumamosi iliyopita. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ya Georgia imesema hii leo kwamba imeanzisha uchunguzi wa uwezekano wa udanganyifu katika uchaguzi wa bunge ambao ulifanyika Jumamosi iliyopita, ambapo chama tawala cha Georgia Dream kikipata wingi mkubwa wa kura ambao upinzani ulisema ni udanganyifu. Afisa mwendesha mashtaka mkuu amesema kwamba rais wa Georgia Salome, mkosoaji wa serikali ambaye amekosolewa mara kwa mara akisema kwamba kulifanyika udanganyifu katika kuhesabu kura, ataitwa kuhojiwa katika uchunguzi huo siku ya Alhamisi kesho. Waangalizi wa uchaguzi akiwemo wa shirika la usalama pamoja na ushirikiano katika bara la Ulaya lenye nchi takriban 57 wanachama wamesema kwamba uchaguzi wa Georgia uligubikwa na matukio ya vitisho, rushwa pamoja na kura zisizo halali. Anasema pia kuingizwa katika masanduku ya kupiga kura, hali ambayo huenda iliathiri matokeo ya uchaguzi. Waangalizi hao hata hivyo walisita kusema matokeo ya uchaguzi huo ambayo yalichakachuliwa. Pale Afrika Kusini tunaambiwa nchi hiyo kumnyang'anya malkia wa urembo utambulisho wake. Malkia wa urembo Chidimma, ambaye amekuwa katikati ya mzozo tatanishi wa utaifa, atanyang'anywa utambulisho wake wa Afrika Kusini na hati za kusafiria. Idara ya mambo ya ndani ya nchi ilianza uchunguzi kuhusu kesi yake baada ya kufika fainali katika shindano la Miss South Africa, lakini alikosolewa huku watu wakihoji ikiwa anastahili kushiriki kwa sababu mama yake ana asili ya Msumbiji na baba yake ni Mnigeria. Alijiondoa katika shindano hilo mwezi wa Agosti baada ya idara hiyo kutangaza kuwa mama yake huenda alifanya wizi wa utambulisho ili kuwa na uraia wa Afrika Kusini. Mlimwende huyo, mwanafunzi wa sheria, alishinda Miss Universe Nigeria baada tu ya kualikwa kushiriki na waandaaji.